Tuko tena mbele za Bwana tukimwomba kwamba anyoshe mkono wake katika maisha yetu, anyoshe mkono wake kwenye kazi zetu, kwenye mambo yetu. Katika jina la Yesu na kukaribisha popote hapo ulipo rafiki. Mungu akubariki kwa kuungana na mimi tena katika ibada hii. Papa ngai na ye liboso na yo, tanda loboko na yo, namona nguya na yo. Papa ngai na ye liboso na yo Yesu, tanda loboko na yo, namona kembo na yo. Papa ngai na ye, papa ngai na ye liboso na yo, tanda loboko na yo, namona nguya na yo. Kwa Kiswahili tunasema hivi: Baba, mimi nakuja mbele zako, nyosha mkono wako nikuone wewe. Baba nakuja, Baba mimi nakuja mbele zako, nyosha mkono wako nikuone wewe. Baba, uliniahidi Bwana kwamba utaniinua. Baba, nyosha mkono wako nikuone wewe. Uliahidi dada ataolewa, tazama umri umesonga mbele. Baba yangu, nyosha mkono wako nikuone wewe. Papa ngai na ye, papa ngai na ye liboso na yo, tanda loboko na yo, namona nguya na yo. Papa ngai na ye, papa ngai na ye liboso na yo, tanda loboko na yo, namona kembo na yo. Tanda loboko na yo, tanda loboko na yo, namona nguya na yo. Tanda loboko na yo, tanda loboko na yo, namona nguya na yo. Nyosha mkono wako, mkono wako nikuone wewe. Nyosha mkono, nyosha mkono wako nikuone wewe. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako nikuone wewe. Natamani haya yawe maombi yako siku ya leo, ya kwamba Mungu anyoshe mkono wake kwenye shida yako, Mungu anyoshe mkono wake kwenye magonjwa yako, Mungu anyoshe mkono wake katika maisha yako. Hakika Mungu akikunyoshea mkono huwezi kubaki kama ulivyo. Lazima mabadiliko, lazima uponyaji, lazima kama kuna tatizo lolote, mkono wa Mungu ukigusa haiwezi kubaki. Ni maombi yangu kwako ya kwamba Mungu akunyoshee mkono, Mungu akutane na shida yako. Tanda loboko na yo, namona nguya na yo. Nyosha, nyosha mkono wako nikuone wewe. Nyosha mkono wako nikuone wewe. Haleluya. Naomba tusome Biblia kwenye kitabu, Biblia zetu kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 7. Naendelea na somo linalosema kwa nini Mungu hajibu maombi yako. Ni somo ambalo tumeanza tangu siku ya jana na leo tunaendelea kwa neema ya Mungu. Kwa nini Mungu hajibu maombi yako? Nilisema kwamba Mungu wetu ni yeye mwenyewe amesema tumuite, atatusikia na atatuonyesha mambo makubwa. Mungu Yesu mwenyewe anasema kwenye Mathayo 22:21, ombeni lolote mtapewa.
Na hapa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Anatusisitiza tu ya kwamba tuombe. Anasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na nilikuwa nasema sababu ambazo zinaweza zikafanya Mungu asijibu maombi. Na sababu ya nne inasema unakosa uvumilivu na subira, ndio maana maombi yako hayajibiwe. Mungu anajibu kwa wakati wake. Mungu hajibu sababu wewe unahitaji sahihi. Mungu hajibu sababu yani unataka, yani kwa muda wako, sababu wewe unataka tu sahihi, unataka kuolewa sasa hivi, kwa hiyo unataka tu leo leo Mungu akuletee mume, akuletee mwanamke. No, Mungu anajibu maombi kwa wakati wake. Na Biblia inapotuambia tuombe na tubishe, na inasema tutatafuta, ina maana kwamba maombi yako ili yajibiwe kuna viwango ambavyo unatakiwa ufikie. Mungu anataka uwe na uvumilivu, Mungu anataka uwe na subira. Ndio maana katika maombi kuna hatua. Kuna hatua ya kwanza ya kuomba ambayo unanena kwa kinywa kwamba Mungu, naomba unipe kazi. Na baada ya kuomba Mungu akupe kazi, anasema tafuta. Kwa hiyo hawezi kubaki nyumbani kwako umeomba, unabaki pale kwamba kazi itakukuta pale. Mungu nimeomba kazi, nimeomba pesa. No, unatakiwa ufanye hatua ya pili ya kutafuta. Toka nyumbani, enda tafuta. Unakuta site watu wanajenga, omba kazi pale ya ufundi, unakuta unaweza ukafanya kazi yoyote. Biblia inasema Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Mungu hatabariki maombi yako eti Mungu naomba kwa lugha na shusha moto, power, fire. Ile ina vitu vingine, lakini kwa kutafuta, umeomba Mungu, tafuta sasa. Sababu katika kutafuta anasema mtapata. Na wakati unaendelea kutafuta, usichoke, usiishie tu kutafuta. Ndo anasema bisheni. Yaani kabla hujapata usiache kutafuta. Tafuta tena, leo imeshindikana, kesho tena tafuta, kesho tena tafuta. Hiyo ndio kubisha. Yaani ukiwa na ule moyo wa uvumilivu na subira, ndio nikwambie utaona majibu ya Mungu katika maisha yako. Na mara nyingi watu tunapendaga kuomba, unasikia unachoka, na mara zote unapochoka ujua kwamba ndio ulikuwa unakaribia kufikia kile kitu ambacho unaomba, ulikuwa unakaribia kupata majibu yako, lakini sababu ile ulikosa ile roho ya kusema kubisha, kubisha, unakazana hadi upate. Nikwambie Mungu inawezekana tu yani ilibaki tu siku moja ndio upate, lakini wewe umechoka hapa kwa dakika ya mwisho. Biblia inakwambia ili Mungu ajibu maombi yako, kuwa na subira, kuwa na uvumilivu. Omba mpaka ujibiwe. Kama hujajibiwa usiache kuomba, endelea tu, majibu yako yako njiani. Na mimi nakwambia kwamba soon utapokea kile kitu ambacho umekiomba kwa muda mrefu. Inawezekana hata baada ya kusikia tu hili neno na maombi ambayo yatafanyika hapa, Mungu anaenda kuviachilia vile vitu ambavyo umeviomba kwa muda mrefu, lakini anataka usiache. Omba tu, omba, bisha hadi utakapopokea, ndipo utasema Mungu asante. Mungu anataka umshukuru baada ya yeye kukutendea. Mungu hataki unungunike kwamba nimeomba nimechoka. No, Mungu anataka uombe na upewe, baadaye umshukuru. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Sababu ya tano ni kwamba inayofanya maombi hayajibiwe ni kwamba unatakiwa uhakikishe kwamba unaomba kulingana na neno la Mungu. Omba katika neno la Mungu. Mungu anatimiza neno lake. Mungu hatimizage ya kwetu. Mungu anatimiza neno lake. Biblia inasema yeye analisimamia neno lake kulitimiza. Kwa hiyo omba kwa kufatana na neno la Mungu. Biblia inasema hivi kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 7, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtapewa. Unaona kwamba tukiomba Mungu kwa neno lake, maneno yake yakakaa ndani yetu na sisi tukikaa ndani yake, yani lile neno la Mungu likikaa ndani yake ndio litakupatia namna ya kuomba. Utaomba Mungu ukiwa na ujuzi kwamba naomba hiki sababu Mungu najua kwamba amesema hiki. Unajua mara nyingi tunaombaga vitu ambavyo sio vya kuomba. Wakati unaenda una chakula mbele yako alafu unasema Mungu nipe chakula. Yaani unaomba nini sasa? Kwa hiyo inatakiwa uwe na neno la Mungu ili uweze kuomba, sababu Mungu yeye analitimiza neno lake.
Omba ukiwa na neno. Kuwa msomaji wa neno la Mungu. Kuwa, yani usipotezagi tu muda unaongea ongea maneno, lakini unaomba vitu vingine ambavyo Mungu amekuahidi. Unatakiwa uombe ahadi za Mungu ndo zitimie katika maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya msingi sana ambayo nafanya mara zingine hatuoni majibu ya maombi yetu. Ni sababu tunaomba bila neno la Mungu, tunaomba kinyume na neno la Mungu. Na Mungu anataka tuombe kwa neno lake, sababu yeye analitimiza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya sita inayofanya maombi yako hayajibiwi ni kwamba Mungu anajibu ombi lako lingine. Inawezekana kuna jibu lingine Mungu anajibu kwanza. Unajua, unaweza ukaomba Mungu kwamba Mungu nipe gari. Mungu amesha kujibu, wewe haujue tu kwamba Mungu amesha kujibu. Mungu anakujibu kwa njia nyingine. Usifikiri kwamba package ya Mungu, yani majibu ya Mungu inakuja kwenye ile package ambayo wewe ulikuwa unatarajia. Ulikuwa unatarajia bahasha fulani hivi ya blue ndio utapokea mzigo wako kutoka sehemu fulani. Mungu sio hivyo. Usifikirie kwamba utapokea kwa picha ambayo ulikuwa unatarajia. No, Mungu yeye anajibu kwa namna yake. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba unaweza ukaomba Mungu kwamba nahitaji gari, una kazi tu fulani hivi, kwa hiyo umejibana bana matumizi ili angalau na wewe upate ka usafiri. Lakini Mungu anaona kwamba nikikupa, yani Mungu anakujibu kwa namna nyingine, unapata kazi nyingine. Mungu anakupa kazi nyingine, ulikuwa unapata mshahara mdogo, na hiyo kazi ambayo umepata unaongezewa mshahara. Sasa wewe utaendelea kuomba gari, Mungu nipe gari, nipe gari. Mungu ameshakupatia kazi, ameshakuongezea mshahara ili na wewe ubudget matumizi yako uweze kununua ile gari ambayo umemuomba Mungu. Kwa hiyo Mungu kisha muomba, usifikiri kwamba mara moja atakuja tu gari ile nakuja, au mtu anakuambia tu, anakupigia simu njoo uchukue gari. No, Mungu anajibu. Kwa hiyo wakati unaendelea kuomba, kumbe umeshapokea majibu kwa namna nyingine, we hauelewi. Kwa hiyo inatakiwa uwe Mungu anajibu priority. Mungu hajibu vitu ambavyo vya ambavyo tunavihitaji kwa sasa. Mungu anajibu kwanza kitu cha msingi. Wakati unaambia Mungu nipe mtoto, wewe ni binti haujaolewa, unaomba mtoto, unaona kwamba yani unavunja protocol, yani hauko kwenye protocol ya Mungu. Unatakiwa Mungu akupe kwanza mume, uolewe, alafu baada ya kuolewa utazaa. Kwa hiyo Mungu anajibu maombi yako kwa namna nyingine. Wewe unaomba Mungu vitu vingine, kumbe Mungu ameshaachilia majibu kwa namna nyingine. Unatakiwa ufunguke macho, ufunguke akili na uelewe namna ya Mungu ya kujibu. Na mimi siku ya leo maombi ambayo nataka niombe na wewe kwa dakika chache tu ni kwamba Mungu akuonyeshe kwa namna ambavyo amesha kujibu. Inawezekana wewe haujaona majibu ya Mungu. Inawezekana kile kitu ambacho unakiomba kiko pale mbele yako. Yaani kuna kitu tu unatakiwa ufanye na ukifikie pale, lakini wewe hauoni. Yaani inawezekana ulikuwa unaomba Mungu nipe kazi, nipe hiki. Mungu ameshakupa kazi. Rafiki yako fulani anakuita town nyingine anakuambia njoo huku. Wewe unafikiria tu kazi itakukuta pale, kumbe inatakiwa utoke hapo ulipo uende huko unakoitwa. Kule ndo kuna baraka zako. Inawezekana tu Mungu anakuambia uhame hapo kwenye hiyo nyumba ulipo, kuna vitu ambavyo vinakublock, uko limit pale, yani hauwezi kupanuka ukiwa hapo. Mungu anakuambia tu kwamba ondoka, umeshaitiwa sehemu fulani hivi. Wewe sasa umezoea mazoea fulani hivi, inafanya hauelewi namna ya Mungu ya kujibu. Nataka Mungu akufungue akili siku ya leo. Leo nataka tu niombee akili yako kwamba Mungu nifungue akili nipate kuelewa namna yako ya kujibu. Mungu nifungue macho nione majibu yako. Inawezekana majibu yameshaachiliwa lakini huoni. Kwa hiyo Mungu akusaidie kufungua macho yako na kufungua akili yako. Katika mwaka huu tunaoingia hapa very soon, unatakiwa Mungu akupe macho ya kuona mbali, Mungu akupe ufahamu ya kuelewa vitu ambavyo watu wengine hawaelewi. Ndio maana ya kujiunganisha kwenye agenda ya Mungu. Ukiwa kwenye agenda ya Mungu, nikwambie, Mungu atakuwa na kujibu maombi kwa namna ambavyo wewe mwenyewe unashangaa, yani anakuonyesha kitu ambacho hakijawa, lakini anakuambia fanya hivi sababu mbele pale utapata matokeo yake. Ndio namna ya Mungu ya kujibu. Anafungua hata akili yako. Mungu anafungua macho yako, yani unaona fursa sehemu ambayo watu wameona ni jangwa, lakini wewe Mungu anakuonyesha maji. Ndio namna ya Mungu ya kujibu. Kwa hiyo jipange vizuri, tunataka kuomba Mungu ya kwamba afanye kitu. Mungu akufungue macho, na si kwa nguvu zako, lakini Mungu acha mwenyewe nguvu zake zifanye kazi ndani yako uweze kuona namna ya Mungu ya kujibu.
Na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, o na molimo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, o na molimo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Nasema kwamba si kwa nguvu zetu, sio kwa uweza wetu, sio kwa akili zetu, lakini kwa Roho wa Bwana ndo tunaweza. Kila kitu kinawezekana katika Roho wa Bwana. Nataka tuimbe na mimi chorus hii fupi kwamba si kwa nguvu zangu. Haleluya. Oh, na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, o na molimo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Ae, na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, o na molimo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Oh, si kwa nguvu zangu mimi, wala si kwa akili zangu, ila ni kwa uwezo wako Baba, yote yatatimia. Oh, na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, o na molimo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Baba, ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako, ninaomba Bwana uachilie nguvu zako kwenye akili ya huyu mtazamaji wangu ambaye Bwana inawezekana mara zingine anashindwa kuona majibu yako katika maisha yake. Mungu, ninaomba ufungue akili yake, ninaomba ufungue ufahamu wake, ninaomba Bwana ufungue macho yake, aone namna yako ya kujibu, aone kwamba wewe Mungu haujibu kama sisi tunavyotarajia. Wewe una namna yako ya kujibu, inatakiwa sisi tuone tu Bwana. Mungu, ninaomba umuonyeshe huyu ndugu fursa ambayo umeweka mkononi mwake. Naomba Bwana umfungue huyu kaka macho aone mtu ambaye umeandaa kwa ajili yake. Ninaomba Bwana umuonyeshe huyu dada first priority kwa ajili ya maisha yake na mafanikio yake. Mungu Roho Mtakatifu, ninakusihi ukafanye kitu katika maisha ya huyu ndugu. Ninamwombea amani ya roho, ninamwombea Bwana utulivu, ninamwombea Bwana kila pepo inayosumbua maisha yake, ninakemea kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako katika maisha yake sasa na hata milele. Nimekuomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Bienve Ministries Online, lakini pia kwa wewe ambao unataka kuwasiliana na mimi direct, unahitaji fulani, ninakupatia nafasi hiyo, unanitumia tu message yako kwa WhatsApp +255 68 79 255 3.